Mambo mengi ya kuzungumza yapo, lakini kubwa la kwanza kabisa nadhani ni kutoa pole sana kwa familia ya mzee Samson Kibonde na kutoa pole sana kwa watoto wa Ephraim Kibonde na ndugu zake wote, especially watoto. Lakini pili, kwa kila mtu ambaye amemfahamu Kibonde kwa ukaribu wake, tunasema pole sana, ndio jambo kubwa la kuzungumza, ndio hilo. Isipokuwa msiba huu kutokea imekuwa ni ghafla sana, kwa sababu Kibonde hakuwahi kuwa anaumwa ukasema ameugua au sio ajali au ni kitu kimemkamata mara moja, akapelekwa hospitali kalala, hakuamka tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha ghafla kusema ukweli. Binafsi sijajua nitafanya vipi, nitafanya nini. Haya ni mambo ya Mungu, tunakubaliana nayo. Kifo hakinyimiki kwa binadamu, lakini sio jambo ambalo litazoeleka kirahisi. Naweza kusema kwamba tumeondokewa na kaka wawili ambao ni wa muhimu sana sisi kwenye mambo yetu ya kazi na mambo yetu ya kijamii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata sijui mimi nitafanyaje kazi. Bahati nzuri muda wote ambao walikuwa wamesimamia ule msiba kama MC hakuonekana kama ana tatizo. Ijapokuwa mimi nilipatwa na wasiwasi tu kwamba kwa sababu yeye ni MC, kwa hiyo alikuwa yuko karibu sana na matukio yote yaliyozunguka ule mwili. Kwa maana wale waombolezaji, hisia wanazozitoa, vilio vilivyopo pale, maombolezo yaliyopo. Sisi wengine tulikuwa tuko kwa mbali, lakini yeye kwa sababu alikuwa jirani na mwili kutokana na UMC alikuwa akiufanya, kwa alikuwa anayaona mengi. Sasa mimi nilipata wasiwasi sana na mpaka nilishare na baadhi ya wafanyakazi wenzangu kwamba naona hii kitu kama isije baadaye kamsumbua Kibonde, kwa maana naye ametoka kwenye msiba mwaka jana tu wa kumpoteza mke wake mpendwa ambaye ni kama ubavu wake ambalo kanamzungumzia sana. Kwa hiyo nikapata tu wasiwasi kwamba isije ikaamsha hisia zake. Lakini bahati nzuri alimaliza vizuri ule mkono, nikawa sina wasiwasi tena. Sasa baadaye usiku ndo anaanza kupewa taarifa kwamba Kibonde anaumwa. And then mfanyakazi mwenzetu Dr. Isaac Maro akamsimamia akampeleka hospitali. Mimi nikapigiwa simu usiku kama saa 4:30 hivi, nikaambiwa bwana, hapa challenge iliyopo ni kwamba hospitali wamefanya vipimo, wamesema tatizo ni nini, linatakiwa dawa. Hiyo dawa hospitali haipo. Kwa hiyo tuitafute kwenye pharmacy. Sasa bwana, bahati mbaya sana Kagera pharmacy zinafungwa mapema. Kwa hiyo tulizunguka na taxi mji mzima. Mwenye taxi alikuwa ni mwenyeji, lakini tulizunguka pharmacy zote zikawa zimefungwa. Hatukupata ile dawa. Kwa hiyo aliendelea kuugua mpaka akaamka na ugonjwa. Ndio maana asubuhi yake wakati tunakwenda kwenye uwanja wa ndege ilibidi mpaka tutumie wheelchair ya kumpe. Akapanda ndege kwenda kuconnect Mwanza, pale Mwanza ndo akashindwa, akasema sitaweza kuendelea safari, nipelekeni tu hospitali. Ndio akachukuliwa uamuzi wa kumpeleka hospitali. Miaka mingi, yani kwa kipindi changu chote ambacho mimi nimeingia Clouds, kwa sababu inafika miaka 20. Kwa sababu mimi nimeingia Clouds nimemkuta Kibonde. Nimeingia kwenye masuala ya media, kabla yeye hajaingia Clouds alikuwa tayari yupo kwenye media. Kwa hivyo wakati mimi na join Clouds tayari yeye Kibonde alikuwa yuko ameshaanza kazi afanya kipindi cha michezo saa 1 usiku. Basi tukaungana naye kwenye jahazi miaka 4 5 baada ya mimi kujiunga na Clouds. Mpaka sasa tukawa tuko pamoja. Kwa hiyo kwenye kipindi nimefanya naye zaidi kama miaka 15. Lakini kwenye station nimefanya naye kwa miaka yote 20 ambayo nimekaa pale. Haya ilikuwa ni moment kubwa sana kwangu. Kwa sababu nilikaa kwenye media, nje ya media, afu baadaye nikaingia media, kisha kuingia Clouds, baadaye nikarudi tena Clouds. Mimi mwenyewe nilikuwa na shauku ya kurudi Clouds. Kibonde naye alikuwa ni mtu ambaye siku zote ananiwekea mazingira kwamba bwana njoo tufanye kazi, njoo tufanye kazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tulikuwa tunalizungumza sana. Ilipofika ile siku imefanikiwa, ilikuwa ni siku kubwa kwetu sote wawili. Na ilikuwa ni siku moja ya furaha kati ya siku za furaha ambazo tulipata ilikuwa ni siku ile. Sisi tutaendelea na kazi kusema ukweli, lakini lazima niseme ukweli kwamba tutamisi sana kwenye kipindi. Hata tukija kufanya vizuri kiasi gani, bado nafasi yake na mchango wake ni wa kipekee kabisa, na tutaumisi sana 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 kwenye kipindi. Japokuwa tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuweze kuendelea na kipindi kama kawaida. Naamini tutaendelea bila kupata matatizo yote kiukweli, lakini tutammiss kwenye kipindi.